Mtazamaji wa Kishamba TV, nipo na Jimmy Kindoki. Huyu ni afisa mhamasishaji wa mashabiki wa Young Africans. Nataka tupatie maoni yake. Wamechukua ubingwa leo hii wa ngao ya jamii, lakini pia mechi zinazofuata ni mechi za kimataifa pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara. Jimmy, mambo?
Safi na Teddy Kishamba, muda mrefu sana hatujaonana ndugu yangu.
Tujaonana bwana, upo mzee wa chaka tu chaka.
Nipo chaka tuchaka, lakini leo kwa sababu ya ukubwa wa hii mechi na hadhi imenibidi nisitishe safari zangu zote ili niweze kushuhudia Yanga akinyakua ngao ya jamii.
Kabisa, hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru, lakini ni kitu ambacho tulikitarajia kwa maana ya kikosi ambacho tumekisajili kwa msimu huu, maboresho ambayo tumeyafanya, kumbakiza mwalimu, tulikuwa tunajua kabisa kinachofuata hapa ni kubeba makombe yote ambayo Yanga atashiriki. Na ndio maana umeona tumeanza na ngao, tulianza Afrika ya Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini leo tumechukua ngao na makombe mengine ambayo Yanga yote atakayoshiriki tutahakikisha tunayabeba, kwa sababu timu ambayo iliyochukua vikombe vyote msimu ulioisha hatujaibomoa, tunayo, lakini tumeboresha, na ndio maana unaona leo imekuwa rahisi kuirudisha hii ngao ambayo msimu uliopita haikuwepo.
Kwa hiyo safari hii mnasafisha kila kitu.
Inaitwa operation. Operation chukua makombe. Umeelewa? Kuna baadhi ya makombe hayakuwa kwetu. Sasa yanarudi kwa mwenyewe. Ili watu watakapokuja kabatini waone ile seti imetimia. Na ukitazama sio kwamba labda tunachukua kwa sababu tuna timu tu iliyokuwa bora, no. Ni kwa sababu pia tuna haki hiyo. Tupo kwenye kilele cha ubora, tupo kwenye kilele cha mafanikio, tupo kwenye kilele cha furaha. Ndio maana wananchi kila wanapokaa wanatamani kunyanyua makwapa. Leo unaona kwa mara ya pili tena Prince Dube ambaye kwa muda mrefu hajanyanyua kwapa leo amenyanyua, lakini vile vile Clatous Chota Chama hajanyanyua kwapa kwa muda mrefu, lakini leo amenyanyua. Na huu ndio mwanzo mzuri ambao watanyanyua sana makombe. Hapa ni washauri tu bodi ya ligi na TFF. Kama kuna timu inataka kunyanyua makwapa, kama kuna timu inataka kuchukua vikombe, basi watuandikie sisi barua Yanga tusishiriki. Lakini kama Yanga tutashiriki kwenye kombe lolote ile, lazima tubebe. Tuna kikosi hicho ndani pamoja na nje. Uwezo huo tunao, wachezaji wa kufanya hivyo tunao, mwalimu wa kufanya hivyo tunaye. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi wanachotakiwa, na ndio maana umeona kwa standard tulio seti, timu ikifungwa goli moja wanashangilia wao. Si unanielewa eh? Yaani sisi tunaoshinda goli hilo moja tunaumia, lakini watu waliofungwa goli moja wanashangilia kwa sababu ya ubora. Hawaamini kwamba ukikutana na Yanga kama hii ikikuingiza kwenye mfumo lazima ikupige goli nyingi. Ndio maana Azam leo kachezea goli 4. Kwa hiyo hata yule ambaye alishangilia alijua alistahili kupigwa goli nyingi, lakini amebadilika kidogo, ndio maana unaona amepewa dozi ya goli moja.
Jimmy, mmeanza na Simba, mmemalizia na Azam FC, na Azam walisema sana, wakasema kwamba timu ili iwe bora lazima icheze na Azam. Leo hii hakika ubora, timu bora imejulikana.
Tumecheza na Simba, umeona mwalimu wao amesema kwamba wanahitaji kuongeza striker. Yaani baada ya kucheza na Yanga ndio amegundua alikuwa na tatizo upande wa ushambuliaji. Leo tumecheza na Azam, amefungwa goli 4, na hakika mwalimu atasema anatakiwa aongeze viungo pamoja na mabeki na golikipa kwa sababu tumewapiga goli nyingi. Ukicheza na Yanga lazima tuku-unlock, lazima tukuoneshe mapungufu yako yako wapi. Ubora wa Simba na Coast, ubora wa Coast na Azam havitofautiani hivi vitu, lakini Yanga anapokuja kucheza na hawa unaona kabisa kuna utofauti mkubwa. Tu kila mechi tunayocheza tunaongoza kwenye possession, tunaongoza kwenye kufunga, tunaongoza kwenye kila kitu, unaelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumewazidi almost kwenye kila kitu, na hii ni ishara nzuri kwamba wakati huu tunaelekea sasa kwenye michuano ya kimataifa, wenzetu wanapaswa kuona mapungufu yao yako wapi ili waweze kujirekebisha watakapoenda kwenye michuano ya kimataifa, wasije wakatuaibisha Watanzania. Yanga sisi tumeimarika nje pamoja na ndani, tuna uhakika tutakapoenda kwenye michuano ya kimataifa tutafanya vizuri. Kwa hiyo huo msemo wa Azam kwamba akicheza na Yanga, yani ili timu ya bora lazima icheze na Azam, lakini leo sasa umeona, na hata rekodi zinasema kwenye mechi zote zenye hadhi ya fainali tulizocheza na Azam, katika mechi 5 kabla tujacheza hii, sisi tumeshinda mechi 4. Kwa maana sisi tumechukua makombe 4 mbele ya Azam. Leo hili la 5 mbele ya Azam. Maana yake ni kwamba Azam ana kazi kubwa ya kujiuliza anapaswa afanye nini ili anapokutana na Yanga kwenye level kama hizi au kwenye hatua kama hizi za mechi hizi za fainali, anatakiwa afanye nini ili aweze kumzuia Yanga. Ndio standard ambayo tumeiseti hiyo.
Mwenezi, mna shida gani na Faisali? Akigusa mpira mnamzomea, na leo amefunga.
Feisal hana adabu kwa sababu sisi tumemwambia wewe ni mtoto mdogo, Yanga inapoamua jambo lake wewe huwezi kuizuia, lakini kila siku anataka kubatwa na sisi. Tumemuonyesha goli moja lile akaamini shughuli imeisha, kama ambavyo tulivyocheza kwenye ligi, umeelewa? Mwisho wa siku ameona dhama iliyotokea. Na hii Feisal anatakiwa ajue kwamba unapocheza na Yanga ukimfunga goli moja, Yanga anabadilisha mfumo wa uchezaji, anaanza staili ya kucheza inaitwa ukiacha utatoa utoi ambao tunaitumia kwenye kila mechi. Hii sasa inaitwa kuna push to start pia. Yaani push to start maana yake piga ni kupige. Lakini leo haikuwa piga ni kupige. Leo ilikuwa piga upigwe sana. Sasa hii staili ina jina lake inaitwa imenitoka kidogo, lakini kadri tunavyozidi kuzungumza nitakwambia. Naikumbuka nitakwambia. Maanake tunakula mbakishie baba, tuna utatoa utoi, tuna popo kanyia mbingu. Popo kanyia mbingu ukishaona goli 4. Yaani ukishaona kuanzia 4 kwenda juu, ujue ni popo kanyia mbingu. Alafu kuna moja hiyo ndio inaitwa kuna kikosi cha mwanangu simuone. Alafu kuna inanitoka sana nitakwambia. Zote zetu. Kwa hiyo inategemea tunacheza na nani, tumpe dozi ipi. Nilikwambia Teddy wewe ukuwepo, lakini wenzio niliwaambia huu uwanja wa Mkapa sisi tumeugeuza kuwa saluni na sisi ndio vinyozi. Kwa hiyo unapoingia kwenye pitch, sisi ndio tunaamua tukunyoe kwa staili ipi kulingana na nywele ulizokuwa nazo. Kuna watu walikuja na rasta tukawapiga kipara. Hawa kidogo wamekuja na ustaarabu tumwanyonyoa viduku pamoja na vipanki. Naam.
Boka mwamba huyu.
Sana, hatari sana, hatari sana. Yule wenyewe huku kuna watu wanamuita Mnyaturu, kuna watu wanamuita Mburu, kuna watu wanamuita Mmasai. Lakini Boka Junior, mchizi Kaboka, hatari sana. Ni mchezaji ambaye ameonesha Watanzania kwamba nafasi ya kucheza pembeni sio lazima uwe na mafulbeki wafupi. Unaweza ukawa na fullback mrefu na bado akakupa akili uliyokuwa unaitaka. Ni mchezaji mwenye speed, ana uwezo wa kusprint, ni mchezaji mwenye ball control, mchezaji mwenye brain kubwa sana, anajua nifanye nini kwa wakati gani, ana uwezo wa kuachia mpira kwa wakati, ana uwezo wa kukaa kwenye nafasi, ana uwezo wa kusprint alafu akaacha kupiga cross akaanza kucut in, kwa maana kuongeza idadi ya washambuliaji. Kwa Tanzania hii ukitaja fullbacks za mpira wa miguu waliokamilika wenye B3, Boka ndiye anayeongoza, alafu watafuata hao wengine. Ni kwa sababu ana uwezo wa kukupa kile ambacho Boka ana uwezo wa kucheza timu yoyote Afrika. Timu yoyote anaanza kwenye nafasi ile ya pembeni. Timu yoyote, sio Tanzania. Maana Tanzania hapa hatuna, yani Tanzania hapa hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kuingia kwenye first 11 ya Yanga. Umeelewa? Hakuna kocha mwenye uwezo wa kuifundisha Yanga. Umeelewa? Kwa Yanga hii tulipofika hapa. Lakini kwa Afrika Boka anapata namba kwenye timu yoyote ile. Na I'm sure tukianza michuano ya kimataifa utaanza kuona ofa zinaanza kuja kwa Boka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, lakini niseme wananchi wana Yanga, huu ndio wakati wa mafanikio na ndio wakati ambao tunapaswa sisi kama wana Yanga sasa tuhakikishe tunaishika timu yetu na tunashiriki kwenye zoezi kikamilifu, lile zoezi letu la kuhakikisha kila mwana Yanga anakuwa mwanachama. Wewe unakubali vipi Yanga inapata mafanikio kama haya alafu huna kadi ya wanachama? Mnaniangusha sana wananchi.
Sawa sawa. Asante sana Jimmy Kindoki. Bwana mtazamaji wa Kishamba TV kule angani, yale ni mafataki. Wakati huu Young Africans wakiwa wanakabidhiwa ubingwa wao ule wa ngao ya jamii. Kwa Mkapa kumenoga, kwa Mkapa kumechangamka kweli kweli.